Neno moja najua, oh, ni salama moyoni mwangu, nionapo amani kama shwari.
Oh, ni salama ama nionapo shida,
Kwa mambo yote umenijulisha Yesu wangu.
ni salama rohoni mwangu, ni salama,
Oh,
ni salama kwako,
haleluya, wewe peke Yesu
ni salama,
rohoni mwangu,
ni salama rohoni mwangu.
ingawa shetani ananitesa.
Nitajipa moyo kwani.
Bwana Yesu asifiwe. Nikusalimu ndugu msikilizaji wangu mahali popote ulipo, mahali popote unapotusikiliza kupitia YouTube, kupitia TV online. Nikukaribishe tena katika kipindi hiki cha maombi na maombezi, ikiwa ni mfululizo siku ya pili ya kipindi hiki cha maombi na maombezi. Jana tulizungumza kidogo, nikakuonyesha nafasi na umuhimu wa kila mtu kusimama na kulitumia na kuliamini neno lililoko ndani yake ili liweze kumsaidia wakati anapokwenda mbele za Mungu kuomba haja na mahitaji yake. Katika mfululizo wa masomo ambayo tumekuwa tukisikiliza tukijifunza kupitia mtumishi wa Mungu mbeba maono Mwalimu Tumainiel Mbwambo, amekuwa akifundisha juu ya umuhimu wa maombi ya kinabii na kifalme katika nchi ya Tanzania, hasa kwa kipindi hiki ambacho tunaelekea kuingia na kuanza msimu mpya katika kipindi hiki cha mwaka wa 2020. Na tumeona jinsi ambavyo amefundisha na kuonyesha umuhimu wa namna ambavyo unaweza kusimama, namna ambavyo dunia inakwenda kuingia, na umuhimu wa kila mtu kusimama katika nafasi yake, umuhimu wa kila aliyepewa nafasi na Mungu, aliyeheshimiwa na Mungu kuwepo duniani, asimame katika mahali ambapo Mungu amemweka na kujiandaa kuanza msimu mpya kwa namna ambavyo Mungu anakwenda kuipeleka dunia. Ndivyo ambavyo tunaendelea na kuendelea kuonyesha umuhimu wa namna ambavyo kweli ni muhimu kusimama na kila mtu kusimama katika nafasi yake. Jana nikakuonyesha nguvu ya neno la kinywa chako juu ya lile neno uliloliamini. Nakumbuka ya kwamba Mungu alimwambia Nabii Ezekieli, kula uonacho, kula gombo hilo, jaza moyoni mwako. Tena mahali pengine anasema, maandiko matakatifu yanasema ya kwamba neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Kwa hiyo Mungu anataka neno likae ndani yetu. Lakini kwenye kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili anasema, Mungu anazungumza na Nabii Ezekieli akimwambia akisema, Nabii Ezekieli sura ya 2, Ezekieli sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza, akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Naye aliposema nami, roho ikaniingia ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Kwa hiyo ina maana Mungu anazungumza na kila mtu kwa mahali pake, na Mungu anataka kumwona kila mtu amesimama kwa mahali pake, na Mungu anamtaka kila mtu ambaye amemuita akamweka duniani. Hakuna mwanadamu ambaye yuko duniani kwa bahati mbaya. Kila mwanadamu yuko duniani kwa kusudi, na Mungu anamtaka kila mtu alisimamie kusudi, na hilo kusudi la Mungu ndani ya moyo wa mwanadamu, kila mmoja kuna namna fulani ambavyo Mungu anasema naye, na Mungu akisema na wewe lazima utaelewa Mungu amesema nini, amesema na nini kuhusu nini kilichoko ndani yako. Ezekieli alipomsikia Mungu anasema roho ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami, na roho ikanisimamisha.
Kwa hiyo kuna namna fulani ambavyo Mungu anataka ulisikilize neno lake, na unapolisikiliza neno lake, neno lake Mungu linapokuja kwako, linakuja na sauti, linakuja na mabadiliko, linakuja likuinue, linakuja likuvushe, linakuja likuondoe, likufikishe mahali ambapo Mungu amekukusudia uweze kufikia. Leo tunazungumza kipengele hiki kinachosema umuhimu wa kila mtumishi wa Mungu kusimama vyema katika nafasi yake. Ukisoma Nabii Ezekieli, kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 22, ache tuone kidogo juu ya hiki ambacho Mungu anasema. Nabii Ezekieli sura ya 22, Ezekieli 22 kuanzia mstari ule wa 23. Ezekieli 22 kuanzia mstari wa 23, tuyasikilize hayo maneno na tuone namna ambavyo kuna umuhimu wa kila mtu kusimama katika nafasi yake, na mtazamo, namna ambavyo Mungu anamtazama kila mtu aliyemweka duniani kwa mahali alipo, katika ngazi mbalimbali ambazo Mungu amempa kila mtu ili kuweza kusimamia. Inawezekana kabisa unasema mimi sina nafasi. Hakuna mtu ambaye hana nafasi mbele za Mungu. Maadamu uko hai, Mungu anakusudi na wewe. Maadamu uko hai, kuna mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Maadamu uko hai, kuna kusudi ambalo Mungu amekusudia ili ulitumikie. Kuna nafasi ambayo Mungu ameiweka kwa ajili yako ili unaposimama kwa uaminifu kuitumikia, ndivyo ambavyo Mungu kusudi lake litapate kufunuliwa, kusudi lake litakapate kudhihirishwa, na yeye Mungu wa mbinguni atatukuzwa. Neno la Bwana likanijia kusema, Ezekieli 22:30, lakini kuanzia 23 tunatembea mpaka 30. Ezekieli 22:23 mpaka 30. Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, iambie nchi, wewe u nchi isiyosafika, wala kunyeshewa mvua siku ya ghadhabu. Anasema fitina na manabii wake imo ndani yake, na kama simba angurumaye akirarua mawindo, wamekula roho za watu, huwatua kwa nguvu hazina na vitu vya thamani, wameongeza hesabu ya wajane wake ndani yake. Makuhani wake wamelihalifu sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu. Hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vilivyo vichafu na vitu vilivyo visafi. Nao wamefumba macho yao wasiziangalie sabato zangu, nami nimewatia unajisi kati yao. Anasema nami nimetiwa unajisi kati yao. Wakuu wake kati yake wamekuwa kama mbwa mwitu, wakirarua mawindo ili kumwaga damu na kuharibu roho za watu, wapate faida kwa njia isiyo halali. Manabii wake wamewapakia chokaa isiyokorogwa vyema, wakiona ubatili na kuwatabiria maneno ya uongo wakisema, Bwana Mungu wasema, iwapo Bwana hakusema neno. Watu wa nchi wametumia udhalimu, wamenyang'anywa kwa nguvu, naam, wamewatenda jeuri masikini na wahitaji, nao wamewaonea wageni bila haki. Nami nikamtafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikumuona mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni neno la Mungu lililomjia nabii Ezekieli kwa wakati ule, Mungu akimuonyesha picha anavyoiona nchi wakati ule, na akamtuma nabii Ezekieli atoe unabii. Naona nchi katika sura hii, naona nchi katika sura hii, na nchi isiyosafika, naiona nchi isiyosafika, hata nikinyeshea mvua siku ya ghadhabu. Mungu akamuonyesha nabii Ezekieli kwamba kwa nini Mungu anasema haitasafika hata ikinyesha mvua, hata akainyeshea mvua, maana yake haitasafika hata wakati mwingine, hata wakati wa kusafika, hata akinyeshea mvua haitasafika. Kwa nini? Kwa sababu yako mambo mabaya ambayo yanaonekana mbele za Mungu. Hiyo ndiyo sura ambayo Mungu anaiona katika nchi, na akaamua kumfuatilizia nabii Ezekieli, akaamua kujifunua kwa nabii Ezekieli.
Nisikilize mtumishi wa Mungu, ninasema kwa habari ya nchi wakati ule. Hii ni picha ya unabii aliyopewa na nabii Ezekieli wakati huo na Mungu, wakati wa nabii Ezekieli. Mimi sijui picha unayoiona katika nchi yako. Mimi sijui picha unayoiona katika nchi ulio nayo. Mimi sijui picha unayoiona katika nchi unayoishi. Mimi sijui picha unayoiona katika mji unaoishi. Lakini huu ni ujumbe wa nabii wa Mungu kupitia kinywa cha nabii Ezekieli, namna ambavyo Mungu anaiona nchi kwa wakati huo, namna ambavyo Mungu anatazama nchi kwa wakati huo. Inawezekana kabisa Mungu ndivyo anavyotazama. Huu ni unabii unaokujia kwa wakati huu, namna ambavyo Mungu anaitazama nchi yako. Mimi ninataka nikuambie, hiyo ndiyo picha halisi iliyoko ndani ya moyo wa Mungu, Mungu anavyoiona nchi kwa sasa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na Mungu anamtafuta mtu atakayesimama katika majira. Wakati ule Mungu alikwenda akasema na nabii Ezekieli. Wako watu wengi, wako kina nabii Ezekieli wa leo ambao Mungu amewainua katika majira haya ili kusema na taifa, ili kusema na miji, ili kusema na dunia, ili kusema na bara, ili kusema na vijiji na vitongoji na mitaa, ili kusema na wanandoa, ili kusema na familia, ili kusema na watu mbalimbali, namna ambavyo picha iliyoko, namna ambavyo Mungu anaona na picha anayoiona machoni pake. Na Mungu anaonyesha ya kwamba hii picha haifurahii, maana imebeba uovu, imebeba ubaya. Ingawa wako watumishi mbalimbali walioko, hata waliokuwepo wakati ule. Kipindi hicho walikuwepo manabii, kipindi hicho walikuwepo makuhani, kipindi hicho walikuwepo viongozi wa nchi, walikuwepo na wananchi, walikuwepo na kila mmoja katika nafasi yake. Lakini Mungu anasema kupitia kinywa cha nabii Ezekieli, hakuona mtu wa kusimama, hakuona mtu aliyefaa, hakuona mtu aliyestahili kusimama ili Mungu asilipige boma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia mstari ule wa 25, mstari wa 25 tumeona namna ambavyo Mungu anasema. Kwenye mstari wa 25 anaanza kuzungumza na manabii. Anazungumza, anasema kwenye mstari wa 25 anasema, mwanadamu uambie nchi, wewe u nchi isiyosafika wala kunyeshewa mvua siku ya ghadhabu. 26, fitina ya manabii wake imo ndani yake, kama simba angurumaye. Kazi walioifanya manabii, walirarua mawindo, wamekula roho za watu, hutua kwa nguvu hazina na vitu vya thamani. Wameongeza hesabu ya wajane wake katika nchi yake. Unaweza kuona na unaweza kulinganisha na kipindi hiki tunachoishi. Watumishi wa Mungu walioitwa manabii, watumishi wa Mungu walioitwa kwa jina la Bwana, wanasimama katika nafasi yao, wanasimama katika kusudi la Mungu, wanasimama ili Mungu ainuliwe, wanasimama ili Mungu atukuzwe. Hao ni manabii, Mungu anazungumza nao. Lakini kwenye mstari ule wa 27 Mungu anazungumza na kundi lingine. Mungu anazungumza na kundi lingine, anazungumza na wakuu wake, anazungumza na viongozi wa nchi, anazungumza, anasema kwenye mstari wa 27, wakuu wake kati yake wamekuwa kama mbwa mwitu. Maana yake na viongozi wa nchi ile wakati ule. Mimi sijui nchi yako sasa, mimi sijui muda wako sasa, wewe unaweza kuchukua unabii huu. Anasema wamekuwa kama mbwa mwitu wakirarua mawindo ili kumwaga damu na kuharibu roho za watu, wapate faida kwa njia isiyo halali. Nataka nikuulize mahali ulipo, viongozi wako sawa? Viongozi wanatenda haki? Viongozi wanatenda haki? Kuna rushwa huko kwenu? Kuna dhuluma huko kwenu? Kuna namna ambavyo haki inatendeka inavyompendeza Mungu? Mimi nataka nikuulize mtu wa Mungu mahali popote ulipo, kama sivyo, maana yake Mungu anakutafuta wewe ili usimame hapo, maana tayari maandiko yanasema pameharibika. Lakini mstari wa 28 anawarudia tena manabii, anasema na manabii wake wamewapakia chokaa isiyokorogwa vema, wakiona ubatili na kuwatabiria maneno ya uongo, wakisema Bwana Mungu asema Asema hivi, iwapo Bwana hakusema. Maana yake wamewaambia Mungu wamesema, na wala Mungu hakuwatuma, na wala Mungu hakuzungumza nao, na wala Mungu hakujifunua nao. Na ndipo wanaposema kwenye kile kitabu cha Yeremia sura ya 23 mstari wa 18 hata 22, kama wangeliketi barazani mwangu, kama wangelikuja wangelitafuta shauri kwangu, kama wangelikaa waniulize mimi, ningewasikilizisha maneno yangu, nao wangewasikizisha watu wangu. Lakini hawakufanya hivyo, bali wameondoka wakaenda mbio wakisema, asema Bwana, na mimi wala sikuwatuma. Kwa hiyo ndivyo ambavyo Mungu anagomba na ndivyo ambavyo Mungu anatafuta. Oh, nataka nikuambie mtu wa Mungu, mahali ulipo, wewe ndio ambaye Mungu anakutafuta, wewe ndio ambaye mtumishi wa Mungu. Ikiwa uko mahali unaisikia sauti hii, nataka nikutie moyo katika jina la Yesu. Nataka nikutie wivu katika jina la Yesu. Vile ambavyo Mungu anaona kwenye moyo wake, anamtafuta mtu mmoja mwenye haki atakayesimama mahali palipobomoka ili asiliharibu boma. Anamtafuta mwanamke mmoja, anamtafuta mwanaume mmoja atakayesimama mahali palipoharibika ili asiliharibu boma. Oh, nami nataka nikutie moyo, maadam sauti hii inafika kwako, wewe ndio unayetafutwa na Mungu, wewe ndio unayetakiwa usimame na Mungu. Simama katika jina la Yesu. Mahali ulipo utafute uso wa Mungu, mahali ulipo jinyenyekeze mbele za Mungu, mahali ulipokaa miguuni pa Mungu, maana Mungu anataka akusikizishe maneno yake ili uweze kusimama mahali palipobomoka, ili Bwana asiliharibu boma, ili uweze kusimama na kuigeuza hasira ya Mungu na kumruhusu tena Mungu apite na rehema. Na Mungu anaweza kupita na kurehemu mtaa, na kurehemu mji, na kulirehemu taifa, na kuirehemu dunia hii tunayoishi, ili paweze kuwa ni mahali pazuri panapofaa kukaa. Kwenye mstari wa 29 anazungumza na watu raia kawaida kabisa. Anasema watu wa nchi wametumia udhalimu, wamewanyang'anya watu kwa nguvu, naam, wamewateka jeuri, wamewatenda jeuri maskini na wahitaji, nao wamewaonea wageni bila haki. Unaweza kuona namna ambavyo Mungu anatazama. Dhuluma zilikuwepo hata wakati ule, rushwa zilikuwepo hata wakati ule, wizi ulikuwepo hata wakati ule, ujambazi ulikuwepo hata wakati ule. Hakuna mwanadamu awazaye yaliyo ya haki, hakuna mwanadamu awazaye yaliyo mema, hakuna mwanadamu awazaye yanayomtukuza na kumsifu Mungu na kumridhisha Mungu nafsi yake. Kila mwanadamu alipowaza wanawaza mabaya. Ubinafsi umejaa ndani ya watu, chuki imejaa ndani ya watu, wivu umejaa ndani ya watu, tamaa imejaa ndani ya watu. Kila mtu anatafuta namna ambavyo anaweza kufanana na fulani. Nami ninataka nikuambie mtu wa Mungu, simama katika nafasi yako mahali popote ulipo. Inawezekana wewe uko chini sana, hauna hata heshima kwenye ofisi yako, hauna hata heshima mahali ulipo, lakini nataka nikuambie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, sikia sauti ya Bwana mahali ulipo. Bwana anakujua mahali ulipo, Bwana anakuthamini mahali ulipo. Wewe simama katika uaminifu, maana katika uaminifu huo Mungu atakutukuza, Mungu atakuinua, Mungu atakuinua, Mungu atajitukuza kupitia wewe. Nataka nikuambie simama. Oh, mruhusu Bwana aseme na wewe, mruhusu Bwana aguse masikio yako, mruhusu Bwana aguse moyo wako, maana kadri ambavyo unanyenyekea ndivyo ambavyo Mungu atakuinua. Maana anasema yeye ni Mungu, huwapinga wenye kiburi, huwapa wanyenyekevu neema. Simama, wala usijidharau mahali ulipo, wala usitamani nafasi ya mtu mwingine, maana kila mtu ameitwa kwa zamu yake, maana kila mtu ameitwa kwa nafasi yake. Nafasi ya huyu mtu huwezi kusimama, wala mimi siwezi kusimama ya mwingine. Kila mtu ameitwa kwa wito wake, kila mtu ameitwa kwa nafasi yake. Simamia nafasi yako, simamia nafasi yako. Nabii simama kama nabii, mtume simama kama mtume, mchungaji simama kama mchungaji, mwalimu simama kama mwalimu, mwombaji simama kama mwombaji, mkulima simama kama mkulima, mfugaji simama kama mfugaji, fundi cherehani simama kama fundi cherehani. Mfanya biashara naye asimame katika zamu yake na afanye biashara yake kwa halali. Kila mmoja, mwalimu wa shule, Wafundishe watoto kwa uaminifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wala tusitamani vitu vya udhalimu, wala tusitamani vitu visivyofaa, maana ni machukizo kwa Mungu wetu. Na kila mtu atakaposimama katika uaminifu, Mungu atajitukuza, Mungu atajidhihirisha, nchi itarudi kuwa na amani, kila mmoja atabarikiwa, kazi zetu zitabarikiwa, mashamba yatabarikiwa, mifugo itabarikiwa, nchi atakaa, Mungu atakaa katika nchi, nchi itastareheshwa, maana Mungu atapata mahali pa kukaa. Amesema, tazama kao langu ni pamoja na wanadamu. Oh, jioni ya leo tunapokwenda kuingia kwenye maombi haya, Mungu anamtafuta mtu atakayesimama kwenye zamo. Ezekieli 22:30, Bwana anasema, nikamtafuta mtu atakayesimama ili nisiliharibu boma, wala sikumuona. Oh, ni aibu sana ukisikia ujumbe huu katika nchi ya Tanzania. Bado Mungu anamtaka mtu, bado Mungu anamtaka mtu. Maana yake Mungu hajatosheka kumtafuta mtu. Hata sasa yupo anapita katika mitaa, sawa sawa na kitabu cha Yeremia sura ya 5 mstari wa kwanza, anasema pigeni mbio katika njia kuu za Yerusalemu, mkaone mkamtafute, kama yuko mtu mmoja awaye yote aliye mwaminifu, aendaye katika uaminifu, asimamaye katika uaminifu, nami nitausamehe mji, nami nitauponya mji. Nataka nikuambie, kama tunapigwa, wewe ndiwe sababu ya sisi kupigwa. Kama korona imepita, wewe ndiwe sababu ya korona kutupiga. Mimi na wewe tumeiacha njia, mimi na wewe tumelihalifu agano, mimi na wewe tumefanya machukizo, tumeacha mipaka ya kazi, tumeacha nafasi tuliyopewa, tumeacha zamu zetu. Adui akapita akasababisha uharibifu, na ndipo Bwana akakasirika, na ndipo Bwana akatupiga. Kwa hiyo tunapokwenda mbele za Mungu, nataka nikuambie vua kiburi, nataka nikuambie vua cheo, nataka nikuambie vua heshima, nataka nikuambie vua utajiri, nataka nikuambie vua chochote ulicho nacho kinachokuzuia usishuke mbele za Mungu. Tuungane pamoja, twende mbele za Mungu kumwambia Mungu tumekukosea, kumwambia Mungu tumekuasi, kumwambia Mungu tumeliharibu, tumelihalifu agano lako, tumekutenda dhambi. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu, mwana wa Mungu uliye hai, ninakuja mbele zako Mungu wa mbingu na nchi. Nimesema na Watanzania, nimesema na watu wa Arusha, nimesema na watu wa dunia hii, nimesema na kizazi changu, nimesema na wanaume na wanawake, nimesema nao Bwana kwa muda huu mchache, kwa habari ya namna ambavyo Baba ulikuwa unaiona nchi ile na sasa ndivyo unavyoiona yeye nchi hii. Maana Bwana umelituma neno lako kwa majira haya ambayo tunakuhitaji, kwa majira haya ambayo Bwana kila mwanadamu anaona ya kwamba Baba tumekosa, Baba tumekukosea, Baba tumekuasi wewe. Mungu tunakuja kwako, tunanyenyekea mbele zako, tunaanguka miguuni pako. Baba ninatubu, ninaungana na Watanzania, ninaungana na wote wenye kupenda haki, ninaungana na watakatifu walioko duniani, ninaungana na wale waliopondeka mioyo yao, ninaungana na wale ambao nafsi zao Bwana zinakuhitaji. Mungu, walioko mbele zako saa hizi, waliopiga pagoti pamoja na mimi, walioshuka miguuni pako pamoja na mimi, Mungu tunatubu. Naomba toba Yesu, naomba toba Mfalme, naomba toba Mungu wetu, naomba toba Jehova. Baba rehemu, tusamee wa Tanzania, tusamee watu wa Arusha, tusamee watu wa Afrika, tusamee watu wa dunia hii, tusamee watumishi wako, maana umemuita kila mmoja katika nafasi yake. Ninanyenyekea Yesu, ninaanguka Yesu, ninasujudu. Samehe Bwana, turehemu Yesu, turehemu Mfalme, turehemu Bwana wa uzima, turehemu Mungu wa milele yote. Samehe Bwana maovu yetu yote, tumefanya machukizo, tumedhulumu wajane, tumewanyang'anya haki zao, hatukuwatetea maskini, hatukuwatetea wahitaji, hatukuwathamini Bwana, hatukuwatendea haki, hatukuyafanya Bwana yaliyo haki zao mbele zako. Mungu wangu turehemu, Mungu wangu tusamehe, Mungu wangu tutakase, Mungu wangu tuoshe. Tumeziacha njia zako, tumeondoka katika nafasi ulipomweka. Ameiacha njia, ameiacha njia, ameiacha nafasi, ameacha utumishi wake. Ingawa tunaonekana kwa nje, lakini kwenye ulimwengu wa roho Baba tumeacha. Ingawa kwa midomo tunakukiri, lakini kwenye ulimwengu wa roho Baba tumekuacha. Yesu ninatubu, Yesu ninatubu, natubu Jehova, natubu Mfalme, natubu kwa ajili ya manabii, natubu e Bwana, natubu e Bwana. Umegomba Mungu wa rehema, umegomba Jehova, umegomba Mfalme, umegomba Bwana wa uzima. Natubu Bwana kwa ajili ya makuhani, natubu Yesu, natubu Bwana, natubu Mwokozi Yesu, natubu Bwana wa uzima. Baba ninatubu, Baba ninatubu, Baba ninatubu, Baba ninatubu. Rehemu Mungu wetu, samehe Bwana. Natubu kwa ajili ya raia, kwa ajili ya Watanzania, kwa ajili ya mtu mmoja mmoja. Natubu e Bwana kwa ajili ya watu wa dunia hii. Natubu e Bwana, tumekutenda dhambi, tumefanya maovu, tumefanya machukizo mbele zako Yesu. Baba ninatubu, Baba ninatubu, Baba ninatubu, Baba ninatubu, Baba ninatubu. Naomba toba Yesu, naomba toba Mfalme, naomba toba, naomba rehema. Unamtafuta mtu mmoja, yuko mmoja Tanzania, yuko mmoja Tanzania, yuko mmoja Tanzania, yuko mmoja Tanzania. Sikia maombi yake, sikia kilio chake, sikia kilio chake, sikia toba yake, sikia toba yake, sikia e Bwana maneno ya moyo wake, yasikie Bwana, ukairehemu Tanzania, arehemu dunia, ukairehemu dunia hii tunayoishi Bwana, tulioichafua, tulioiharibu. E Mungu sikia, e Mungu sikia, e Mungu sikia. Samehe Bwana, samehe Mfalme, turejeshe kwenye zamo, kila mmoja mahali pake, kila mmoja kwa nafasi uliompa, kila mmoja e Bwana katika zamu yake, katika utumishi wake, kila mmoja Bwana aishi kwa hofu, aishi kwa hofu, aishi kwa hofu, aishi kwa hofu, aishi kwa kuogopa, aishi kwa kutetemeka. E Mungu uliye mtakatifu, kila mmoja arudi kwako, kila mmoja akurudie, kila mmoja akujie tena, kila mmoja utafute uso wako tena, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Turehemu Yesu, turehemu Mfalme, turehemu Bwana wa uzima, turehemu. Kumbuka neno lako la Nyakati ya Pili 7:14. E Bwana, umesema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha, watanitafuta uso, wataziacha njia zao mbaya, wataomba, mimi Mungu wao nitasikia, nitashuka, nitawasamehe, nitaiponya nchi yao. Yesu mwana wa Mungu, tuko mbele zako Bwana. Naomba sasa Yesu, sikia kuomba kwetu, sikia kilio chetu, sikia Bwana wa uzima, sikia watu waombao mahali hapa, sikia e Bwana, ukaiponye Tanzania, ukawaponye watumishi wako, ukawaponye manabii, ukawaponye mitume, ukawaponye na tamaa, ukawaponye na kiburi, ukawaponye na kujihesabia haki, ukatuponye Bwana, ukatuponye Yesu, ukatuponye Mfalme, ukatuponye Bwana, ukatuponye, ukatuponye Yesu. Geuza Bwana njia zetu zikugeukie wewe, geuza macho yetu Baba ya kutazame wewe sasa, maana wewe ndiwe msaada. Hapana msaada pengine, hapana tumaini pengine, hapana tumaini pengine. Baba, tumaini ni kwako. Oh Bwana, tunaangamia. Oh Bwana, tunapotea. Hosea 4:6, maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, na kwa kuwa umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa, usiwe kuhani kwangu. Yumkini umetukataa kwa sababu tumekataa maarifa, tumekataa maarifa. Maarifa ni neno lako, maarifa ni wewe Mungu wetu, maarifa ni wewe Bwana Mungu wetu. Turehemu, turehemu Bwana, turehemu Mfalme, turehemu Mungu wa rehema. Tunarudi Bwana, tunalirudia neno lako, tunarudia njia ya Bwana. Wewe ndiwe njia, kweli na uzima. Tunarudi kwako uliye njia yetu, tunarudi kwako Bwana. Baba tusaidie, Baba tushike tena, Baba turejeshe tena, Baba tukubali tena, Baba tukubali Yesu, Baba tukubali Mfalme, Baba tukubali Mungu wetu, Baba tukubali, Baba tukubali. Ukamwinue Bwana nabii kwa mahali pake Bwana, ukamwinue mwalimu kwa mahali pake Bwana, ukamwinue mtume kwa mahali pake Bwana, ukamwinue mwalimu kwa mahali pake Bwana, ukamwinue muombaji, ukamwinue muombolezaji, ukamwinue Bwana, ukamwinue Bwana, ukamwinue Bwana, kila mmoja kwa mahali pake, kila mmoja kwa nafasi yake, kila mmoja kwa utumishi wake, kila mmoja kwa wito wake, kwa kadri ambavyo Bwana Baba unamsikizisha sauti ndani yake, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninakushukuru Yesu, ninakutukuza Mfalme. Asante Mungu mwema, asante Mungu mwaminifu, asante Mungu unayetupenda, asante Mungu unayetujali, asante Mungu unayeshughulika na maisha yetu, maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Wewe peke yako ndiwe Mungu, wewe ndiwe baba yetu, wewe ndiwe kimbilio letu, wewe ndiwe uliyetuumba. Na Mungu wa mbingu na nchi, tu kondoo wa malisho yako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nami najua ya kwamba tukiingia ndani yako e Bwana tutapata malisho, tutaingia na kutoka, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Hakuna Bwana aliyekukimbilia Yesu akaaibika milele. Kila aliyekukimbilia Baba uliye mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, e Bwana amekuona, ameuona uwema wako, ameuona uaminifu wako. Na kushukuru Mungu wangu, na kutukuza na kukuinua, na kurudishia sifa na heshima na utukufu kwa matendo yako makuu ya ajabu, kwa kuturehemu na kutusamehe, kwa kumrejesha kila mmoja katika zamu yake, kwa kumrejesha kila mmoja asimame katika wito uliomwitia, ili Mungu uliye mtakatifu mwili wako ujengwe, kazi ya huduma itendeke, kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Tunakutukuza na kukuinua. Asante kwa neema yako na asante kwa upendo wako, katika jina la Kristo Yesu Bwana na Mwokozi wetu. Tunaifunika dunia hii, tunaifunika Afrika, tunaifunika Tanzania, tunaufunika mji wetu wa Arusha. Neema yako yatosha, iwe pamoja nasi sote, katika jina la Kristo Yesu Bwana na Mwokozi wetu nimeomba, amen. Msikilizaji wangu, Mungu akubariki sana kwa kipindi hiki ambacho kimepita cha maombi na maombezi. Tukualike tena kwa ajili ya siku ya kesho. Lakini ili uweze kupata vipindi hivi, tunakuomba usubscribe hapo chini na kubonyeza hiyo alama ya kengele ili uweze kupokea mwendelezo wa vipindi vyetu kadri vinavyoendelea. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Na inawezekana sasa Mungu amekugusa, unahitaji kutoa sadaka yako, tunakuomba utume kwa namba zinazopita hapo chini. Kuna namba zinapita chini hapo kwenye skrini yako, tunakuomba utume kupitia namba hizo. Na Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.
Neno moja najua, oh, ni salama moyoni mwangu, nionapo amani kama shwari.
Oh, ni salama ama nionapo shida,
Kwa mambo yote umenijulisha Yesu wangu.
ni salama.